Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Tunaendelea kupeana updates na kinachotoka kwa sasa ni kwa wale waliofaulu kwenye zile interview zilizofanyika kwa watu wa sensa. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nienda kukuonesha kata nyingine, wilaya zingine, manispaa zingine, mikoa mingine ambayo imeendelea kutoa matokeo. Lakini kitu pekee ambacho naendelea kusisitiza ni kwamba endapo jina lako hujaliona au mkoa wako au wilaya yako au kata yako katika mikoa ambayo inaendelea kuwa uploaded, ni kuombe usiache kwenda katika kata ambapo ulifanyia interview au katika eneo lolote ambalo ulienda kufanyia interview, matokeo yanaweza yakabandikwa. Sio mikoa yote Tanzania ambayo itabandika matokeo au ita-upload nani, sio mikoa yote Tanzania ambayo ita-upload matokeo kwenye mtandao, ni mikoa baadhi tu. So kwenda tuone ni mikoa gani tena ambayo imeongezeka leo na jina lako limo au alimo. Karibu twende. Kitu utachofanya cha kwanza, utatakiwa utafute search engine ambayo wewe unaipendelea. Mimi kama kawaida yangu natumia Google Chrome. Nafikiri unaiona hapo, utaiclick na ukiklik tu maandishi yetu ni yale yale. Utaandika tu waliofaulu usaili wa sensa, right? Utaklik pale, ukishaitype kwamba waliofaulu usaili wa sensa. Kama kawaida watu wengi nani, blogs nyingi zinaendelea kuupload vitu kama hivi. Sasa mimi miongoni mwa page ambayo imenipa tena leo ni hii hapa ambayo iko hapa juu, inaitwa jobweeks.com, ambayo unaiclick na kuifungua. Ukiklik na kuifungua uta scroll down kama kawaida, utashuka mpaka unafika mpaka hapa ambapo utakuta zimeandikwa hizi. Unajua matangazo ni mengi, ndio maana nafanya unakuta una scroll ufikie hapo, utakuta majina waliofaulu Mbeya Jiji. Hii tunayo majina ya Mbeya Jiji, lakini waliopata ajira sensa Monduli, nafikiri ni Arusha. Waliofaulu Tandahimba, hiyo nishaizungumzia, lakini kuna waliofaulu Lindi na Bahi. Sawa, hapa ndio majina yaliyotoka. So mimi nataka nifungue huu mkoa wa Mbeya Jiji. Najua una watu wengi. Utafungua, uta download. Ukidownload nafikiri utaona hapa iko na download ina MB kama 1.89. Ikishakamilika kujidownload utaiclick na kuifungua. Ukiklik na kuifungua lazima uwe na PDF kwenye simu yako, kwa hiyo utaifungua katika mfumo wa PDF, right? So ngoja nipige ile hii. Sawa, nafikiri unaweza ukaona kwamba hapa tuna tangazo la Mbeya Jiji, nasema hivi: tangazo la kuitwa kwenye mafunzo ya sensa. Baada ya kupata kufaulu, lazima sasa upewe mafunzo namna gani utaendesha sensa. Nakwambia mafunzo ya sensa, makarani, wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Mbeya inaendelea na maandalizi ya zoezi la sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022. Kwa sasa maandalizi hayo yanaingia katika hatua ya tatu ya mafunzo ya ngazi ya wilaya kwa makarani wa sensa, wasimamizi wa maudhui, wasimamizi wa TEHAMA kuanzia tarehe 29 mwezi wa 7. Leo ni tarehe ngapi? So angalia tarehe zako, tarehe 29 mwezi wa 7 hadi tarehe 18 mwezi wa 8, right? Anakwambia aidha majina na eneo la mafunzo, majina na eneo la mafunzo kwa kila kata imebainishwa kwa ajili ya rejea ya walioteuliwa kufanya kazi ya muda wa sensa mwaka hiyo. Tanguliza shukrani, nafikiri umeona kuna saini. Hapa chini kuna jedwali ambalo linaonyesha mgawanyiko wa kumbi kwa ajili ya mafunzo kwa makarani wa sensa. Nafikiri utapitia mwenyewe utaona idadi na jina la ukumbi na namna gani unaenda, something like. Sasa ukitoka hapa ndo unakutana na majina. Majina yako hivi: Halmashauri ya Jiji la Mbeya, majina ya makarani wasimamizi wa maudhui wa TEHAMA waliochaguliwa. Inakuwepo jina, kuna kuwepo na namba ya simu, nafasi ya kazi ya sensa, kata, wilaya pamoja na mkoa. Kwa hiyo utajaribu kuzoom na kuendelea kufuatilia, kufuatilia, kufuatilia hivyo mpaka mwisho uone jina lako lipo. Especially hii ni kwa Mbeya, hii ni full Mbeya. Hapa ni kwa watu waliopata Pambana Mbeya. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mbeya nafikiri hapa hamna. Ukikuta jina lako hapa hakuna, usimlaumu mtu. It means utakuwa umekosa nafasi. So nafikiri hii ni mikoa na mikoa mingine imeendelea kuupload. Kwa hiyo ni cha msingi ni kusearch na kuangalia. Hii nimejaribu kufungua tu especially kwa mkoa wa Mbeya, Mbeya jiji. Ni nani, sio mkoa, ni jiji la Mbeya. Yeah. I think utakuwa umepata kitu na hii ndio update kwa siku ya leo. Thanks for watching. See you next time. Is me, Teacher D. Bye bye.